Usisahau sana kufuatilia chaneli yetu, maana hata na hii hapa inatoa support kweli. Bruno Kisubi hapa ni nashukuru sana. Tuna kazi nyingi, kuna kazi nyingine Inolama tuliposti video siku hizi. Ya kazi zipo nyingi tu, watu weke support zao ndio itakuwa ni nguvu yani.
Yapo, unajua umoja ndo nguvu na kushirikiana zaidi.
Asante sana.
Kwa hiyo ukitaka vitu zaidi kutoka kwetu, subscribe channel ya African Stars, pia subscribe Bruno Kisubi kupata news mpya.
Chaneli yako ya Bruno Kisubi. Leo tumekuja kuletea mambo mawili matatu, na hapa tulipo tunao vijana wawili, hatujui ni kina nani, lakini wao watakwenda kujitambulisha. Na karibu mtazamaji na msikilizaji kupata mawili matatu.
Ya, naitwa Meek_Jeddy.
Unahusika na nini zaidi sana?
Mimi muziki, ndio hapa nahusika na muziki, nafanya sana ya muziki.
Ndio. Wewe ndiye kiongozi au?
Ndio mimi ndo kiongozi wa kundi letu la African Stars, mimi kama CEO.
Okay, nimeona upande wa pili hapo kuna kijana ndugu unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Osmy_pochi Sharo Kasome.
Okay. Sasa nilitaka kuuliza, watu watatamani kujua. Ambie kitu kingine ni kwamba tunataka kuulizia. Wewe kama vile kiongozi, na Alikiba mara nyingi sana tunaona anapenda sana kuvalia nguo nyeupe nyeupe.
Ndio.
Na wewe vipi hapo?
Yaani mimi hapa tu ni vile tu nimechelewa kujiita Mr. White. Mimi mwenyewe hivyo nyeupe ndo napiga sana. Yaani ukiangalia mavazi yangu mengi ndani nyeupe.
Nguo nyeupe kabisa. Sasa kijana wako tayari ameshaongea kwamba masuala ya mikataba. Wewe kama vile wewe, ikifikia masuala ya mikataba, ameomba mkataba, endapo kama mambo yamekuwa vizuri, utampa nafasi hiyo?
Ndio. Yaani kikubwa tu ni mambo yakikaa vizuri basi yatafikia hayo.
Lakini sisi kama vile sisi watazamaji na wasikilizaji wanatamani kujua, maana nyinyi mnapokuwa mmeanza kundi, mmeanza vizuri, inapokuja kufikia huko mbeleni kundi limeshakuwa vizuri, kampuni imefunguka, miradi imeanza kuingia pesa kama kawaida, show nyingi, tayari unajikuta wewe unajikuta unaachana na wale uliokuwa nao, unaanzisha kundi lako lingine. Hapo vipi, unajisikiaje?
Hapo lazima ukuwe hali ya kitofauti. Maana kwanza ni watu ambao umezoeana nao, umeishi nao kwa muda, unajuana tabia, kila kitu. Hiyo inatokana na hali ya mtu mwenyewe sasa.
Okay, wewe hauwezi ukatamani kuachana na rafiki zako hao ambao umeanza nao.
Yaani siwezi kutamani, labda itokee, maana hatujui ya mbele, hatujui ya mbele. Maana yanatokeaga tu, sitofahamu. Unajua kuna wengi washapa viapo, hadi viapo na hapa, lakini ikatokea tu mwisho wa siku wakajitoa. Lakini mimi kwa upande wangu mimi sidhani kama inaweza kutokea. Na sitamani hata siku moja ije kutokea.
Hebu tuambie kitu kimoja, ni kwamba watazamaji wanaweza kataka kujua kundi hili limeshatunga nyimbo ngapi?
Kundi hili tumeshatunga nyimbo nyingi tu, sema ambazo zipo tayari ni kama 5.
Nyimbo 5.
Maana ya
Yeah.
Zote zimeshatoka kabisa.
ndio.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinasubiriwa?
Kwa sasa hivi kinachosubiriwa ni video ya audio tulifanya na Yellow Bill Emoda ambayo ni ngoma inayokwenda kwa jina la Siongi Tena.
Siongi Tena.
Ndio.
Yeah.
Siongi Tena, jina hilo limechukuliwa na nani zaidi sana ambaye ameweza kulitunga?
Hilo mimi ndo nimetoa idea ya Siongi Tena. Ndio.
Okay, Yellow B tutampata kwenye video kama tulivyompata kwenye audio.
Yaani bila shaka atapatikana tu, atapatikana maana tuwezi kufanya naye kazi audio afu tusimsikie kwenye video, ni lazima usikie kwenye video.
Sababu kote alihusika yani. Yeah, alihusika kwenye audio aweza kukataa. Ipo maisha tayari.
Tunakuja kugundua wasanii kama vile akina Alikiba aliwahi kushirikishwa kwenye ngoma moja Nigeria kwenye albamu ya sijui kama Savage pale, ikiwa nimemsahau, lakini Alikiba alikuwepo katika ngoma yake moja akaonekana kwenye video. Hilo linalichukuliaje? Wenda naye ndio maana tumefikia kuuliza, tukamkuta tu ni sauti ndio inatoka, tumuone mtu.
Hilo linatokana, unajua kwenye albamu wao kuna changamoto. Mtu unaweza kutoa albamu na usitoe video zote.
Na sasa imekuwaje mkamchukua Yellow B, mkashindwa kumchukua Foolow, mkashindwa kuchukua Nyago? Hapo kuna kitu gani kimejificha?
Hapo, yani kazi kuna kitu unakuja kuangalia kwamba hii kazi nani anatakiwa afanye hapa.
Yani kazi naomba mtu kabisa.
Mimi nikipita hapa natakiwa fulani na akae hapa, kazi itaenda vizuri.
Fulani akikaa hapa kazi inaenda. Yeah, inakuwaga hivyo. Maana collab nyimbo yenyewe ndio inahitajiki mtu. Hapa hivi yani, akikaa fulani akihusika mtu hapa lazima kazi iende. Ndio maana ukiangalia hata Ibra ametoa albamu hapa, lakini hajahusisha yoyote yule Konde Gang. Na maana pale kuna nyimbo ambazo zilikuwa haziwahusu kuonekana kusikika.
Toka hapo.
Akaona chukue kwingine, maana nyimbo ndio zinaombaga watu.
Sawa, kwa hiyo kulingana na uwezo wa Yellow B ndio imesababisha kwamba nyinyi mkaona kwamba huyu jamaa hapa hizi nafasi anazifaa.
Yeah, ataweza kwa sababu ni idea ambayo
Ya sasa hapa kempu nitaka kuulizia mtazamaji na msikilizaji ameshajua kwamba Yellow B ndiye mtu ambaye amechukua katika ngoma inaitwa Siongi Tena.
yeah.
Sasa hapa kempu wasanii gani ambao nyinyi mnajisikia kwamba mtakuwa naendelea Shirikisha katika nyimbo zenu?
Da.
Hapa Kenya.
Yaani hapo kuongelea bro eti kwamba msanii huyu au msanii huyu, hapana, itakuwa ni vigumu. Sababu nini? Sisi tunafanya kazi na watu ambao wanahusika kwenye kazi yetu. Kazi ikiomba bana, tafuteni fulani, tunafanya hivyo. Maana kuna idea ambazo ni ngumu, unaangalia nani ataweza.
Hapo vipi mnamchukuliaje P_Boy?
P_Boy ipo vizuri.
Sasa ipo safi.
P_Boy ipo vizuri, siwezi kusema kwamba P_Boy ipo vizuri na ni mtu ambaye anajua, na mtu ambaye ametangulia, ni legend kwenye kazi, ametangulia kwenye kazi na anajua sana kwenye muziki.
Ya, ni mtu ametangulia, ina maana ule kabisa anatakiwa pewe heshima zake, ni mtu ambaye ametangulia kwenye game. Kwa anatakiwa,
Kwa hiyo hapo yani mnampa big up sana.
Yani
ya, ni mtu wa kuheshimu kabisa kina P-Boy.
Tumchukulie kama nani hapa Tanzania? Tuna wasanii wengi sana.
hapa Tanzania
Hapa P_Boy, yani ukimwangalia maeneo kama mazingira hapa nyumbani kwetu, kimziki wa hapa, P_Boy ni mtu wa kuheshimu sana.
mimi wanamchukulia kama Ali.
Kama Alikiba, kwa sababu ameshakuwa na miaka 20 au 19 kwenye game, hashuki wala hapandi.
Ndio. Ana miaka kwenye game, yani mtu ametangulia kwenye game, ashuki hapandi, yupo pale pale.
Ule jamaa ni ajabu, yani ashukaje, yani yupo fresh, yupo sawa.
Yani yupo tu pale pale.
Kwa hiyo natamani kwamba watazamaji wa Bruno Kisubi Channel wamewasikilizeni kwa mawili matatu ndani ya kundi lenu hili, na tayari mmeshajijengea kwamba mnao uwezo wa kuperform popote pale. Hivi mkiwekwa show za live, live band, live show, hapo kuna uwezekano wote wa kutupatia burudani nzuri.
Ndio. Hapo live show hapo ndo mimi huwa ni kitu ambacho nakitamani sana siku moja ije kutokee, maana mimi live show naiweza sana.
Na hapa tunataka kwanza tujue kitu kimoja, hebu kwanza mtupatie kionjo kidogo ndani ya hiyo nyimbo yenu tujue kinachoendelea.
Nyimbo ya Siongi Tena.
Ndio.
Da, unaweza ukamwonga hata Prado, yakatoka na wazamka. Usimchukulie ado ado, atachenchi utashangaa. Usimuone anang'aa na wakapendeza.
Kuna boya nachunwa, naibiwa, naliwa.
Ndo maana pochi wakinyoba na kata, hata wakichachama.
Siongi tena, siongi tena, siongi tena.
Penzi lalindwa kumbe pesa, kazana amempata tu Bakhresa, wa kumchuna mikuku sio mbuzi. Ah bwana, baki kidogo hapa.
Alelelele, aleleleo.
Hapo sawa, yani kwamba tumefurahi sana maana kuna tatizo moja ambalo tumekuja kuligundua hapa kambini, au nyinyi waimbaji wetu, ni kwamba inapofikia swala la uimbaji, leo unaambiwa kwamba uimbe nafasi kama hiyo, kesho tena ukiwa unahojiwa unajikuta tena mtu anashindwa kuapprove, anashindwa kuji feelings kama kisa alivyoanza kuimba katika ile channel nyingine.
Yeah.
Channel ikija katika kukuhoji unashindwa kuperform. Tatizo ni nini? Mnakuwa mjiamini au mnajiamini?
Unatokana na mtu mwenyewe. Yaani mimi sidhani kama anaweza kuyumba kwa mambo kama haya. Maana mimi najikubali.
Na shida nyingine ni aje? Unajua kuna tetesi za kimya kimya zinapita pitaga kama hizo tunasikia. Lakini kwa kitu ambacho mtu amekiandaa, sidhani kama kinaweza kumshinda popote pale. Yaani mimi ukiniambia niimbe wapi wapi wapi, siwezi nikashinda.
Kwa hiyo tuseme wale ambao wanakuwa wanashindwa kuperform hivyo live performance ni kwamba wanakuwa na uwezo mdogo, wametungiwa
Hamna, kuna ni siri zao. La, na huku tungine inaweza kuwa inatokea hiyo.
misiri zao. Mpaka ufikie kumpenda Yellow B awe ndani ya ngoma yenu mpaka sasa hivi, ni kwamba mmemchukulia nafasi gani zaidi sana, au mlipenda ngoma yake gani?
Yellow Bill. Mimi Shukuta. Naitwa Shukuta.
Shukuta. Ndugu hapo umempenda kwa ngoma gani?
Yelo mimi nianza kufuatilia toka zamani, kuna mangoma zake Maswagire, alikuwa afanya kendulo hivi, yani jamaa alikuwa ananikosha sana na bado tunatamani tuendelee, ipo siku zingine zikija tutafanya kazi tena naye.
Okay. Nataka mendelee kujitambulisha kwanza, watu tena endelee kujua ya.
Hapo hapa ni Meek_Jeddy from African Stars CEO.
Yeah, I am also the Pochi, Sharo Kasome.
Okay, channel ya Bruno Kisubi leo hii imekuwa na vijana wawili ambao ni ma young generation, young future vile vile, vijana ambao wana future ya baadaye. Na leo hii tumekwenda kuwapata mawili matatu toka kwao. United ya channel ya Bruno Kisubi, kumradhi, imekufikishia ujumbe huu kwa kusubiria ngoma inayokuja, Siongi Tena, na wameweza kumshirikisha kijana mahiri kwa sasa hivi, na wakajihakikishia kwamba wanaendeleza mkataba naye wa kuendelea kumshirikisha katika ngoma zote zitakazo, maana wamemkubali kulingana na uwezo wao, na wao wamejikubali kwamba wao wanaweza popote pale, na wametupatia kionjo cha ngoma yao.
Yeah.